Bingwa barani Afrika. Hapa ni nje ya jengo la Jangwani, makao makuu ya kikosi cha Yanga, na wakati huu tuko na wazee ambao wako hapa na wameipata draw na wamefahamu kuwa Yanga anaenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Tutazungumza hapa na mzee atuambie mechi hii ameipokeaje na matumaini yapo. Mzee wangu, shikamoo.
Mara bwana, naweza kuta bwana.
Salama kwema?
Kwema.
Draw umeisikia?
Draw nimesikia na haya tulikuwa tunatarajia. Draw na haya tulikuwa tunatarajia.
Mmeisikia?
Kwa maana basi unapoingia katika mashindano kila hatua unaokuja unaofuata itakuwa ni nzuri au ngumu kupita ile.
Ndio.
Lakini kwa mimi nataka niwatoe hofu wa Tanzania na wana Yanga. Mamelodi Sundowns sio mara ya kwanza kukutana nao sisi. Kwa wale wasiofahamu naomba walifahamu hilo. Tushakutana nao katika mashindano haya, kwao walitufunga 2-1. Sawa eh? Mechi ya pili marudiano ya CCM Kirumba. Mechi ile ilikwisha 3-3. Goalkeeper Deo Moke, fullback namba 2 Mwanamtwa Kiwelo. Katikati Waziri Maazi, kwa anaitwa Mandieta. Kwa hiyo tunawafahamu kama wanavyofahamu sisi.
Lakini mzee wangu, Mamelodi ile imebadilika sasa hivi imekuwa bora.
Hata Yanga hii ndio bora, ndio maana katika Afrika sasa hivi yaani klabu tajiri ya 6. Sio Yanga ile, kama Yanga imebadilika zaidi. Inasomeka Afrika katika klabu tajiri hii ya 6. Angalia katika nchi ya 54 Yanga ya 6. Yeye yeah, hatujaimarika. Kwa hiyo cha msingi watu wasiwe na hofu. Hiyo yote atakayotoka mbele yetu tutamkabili. Kikubwa tu watakiwa Watanzania wote kwa pamoja tufike kwa wingi katika uwanja Benjamin Mkapa, tukaone vijana wetu wanatimiza majukumu yao.
Na mzee, watu huko mitandaoni wanasema mmepata mfupa mgumu kweli kweli, mfupa ambao kulika kwake ni vigumu.
Mtandao ni mawazo ya mtu, simu ya kwake, bando la kwake. Lakini Yanga ni timu, Yanga ina uongozi, Yanga ina makocha, Yanga ina wanachama, Yanga ina wapenzi. Kwa hiyo majumuiko haya ndio yanatengeneza tija ya matakwa ya Yanga. Sasa huwezi kumzuia mtu simu ya kwake, bando la kwake, ataandika anavyotaka tu, hata kichore katuni, si hatutaumia, lakini ukweli wa mambo utaonekana ni uwanjani.
Mzee, unanihakikishia matumaini hapo ya kutinga nusu na kumfunga huyu Mamelodi?
Nasema hivi, sisi tuna malengo na ndio maana hatuogopi timu yoyote. Na kuthibitisha hayo kwamba Yanga ina uwezo, inapiga nje ndani, wewe unafahamu. Hata mwaka jana tulianza mpaka finali, tulizitoa timu kwao nje. Hata ukichukulia ligi ya ndani hapa kila inakuja na kiburi, tunampa kebu vibao vitano, nenda kadi sie kwenu. Sasa hata hao sisi hatuwaogopi tu. Tutaikabili timu yote. Hii Mamelodi kwetu sio wageni na wao wanatufahamu. Kwao hicho kipindi hicho unasema 2-2, CCM Kirumba 3-3. Sasa hii 2024 sio miaka ile, tunakwenda kivingine, Yanga iko kivingine. Na ndio maana unaona sasa hivi Yanga kwanza inaongozwa na viongozi vijana. Sawa? Ukiangalia safu ya uongozi wa Yanga hakuna mzee mwenye umri wangu, inaongozwa na vijana. Na maana wa vijana wanakuja na fikra sahihi. Engineer Hersi na kamati yake ya utendaji wako vizuri. Kikuja kamati ya technical bench chini ya mkufunzi wetu iko vizuri.
Gamondi, mzee wa tano tano.
Ehe. Vijana wetu wako vizuri, wana Yanga wana hali. Kikubwa ni kwa niwashukuru nyinyi waandishi. Bila nyinyi mpira usingeelezeka vizuri Tanzania na watu mtakosa muda wa kuuelewa. Kwa kupitia vyombo hivi ni watoe hofu. Twendeni Benjamin Mkapa.
Mzee, mlikuwa mmekaa hapa wazee watatu wanne, hamkupata ubaridi hata kidogo, mkapiga?
Tutapataje ubaridi bwana? Bahati mbaya, bahati nzuri wazee sisi wote mpira tulicheza kipindi tofauti tofauti, kwa wakati tofauti tofauti. Hata huyo Mpili mnasema nyie Mpili, Mpili kule kuna timu yake ndio Queen Africa alicheza kwa wakati wake. Sasa huwezi kupenda mpira ukiwa mzee, na maana mtu mpira anaupenda tukiwa ujanani.
Mimi nataka nipate neno kwa mzee wangu pale moja, naye anatuambiaje?
Inshallah.
Hebu mwambie bwana tuzungumze na sisi kidogo tu vijana wake.
Karibu.
Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Salama.
Salama.
Mimi nataka nisikie neno lako mara moja tu baada ya kuona hii draw. Vipi, hujapata ubaridi kuogopa mtatolewa?
Au baridi hamna. Mpira wote unachezwa uwanjani, wala hauchezwi chumbani. Na mwanamume unapotaka kuingia ulingoni usimwogope mwanamume mwenzio, ukapigane vile vile. Sisi wasiwasi wewe haluna.
Timu yenu mnaiamini?
Tunaamini, tunaanza kuiamini timu, viongozi, wanachama, wapenzi, tuko kitu hichi kimoja. Hapo hatuna tabu yoyote ya kumuogopa mtu yoyote.
Lakini Mamelodi ni timu ngumu kweli kweli.
Kilichokuwa kigumu kinakuwa chepesi. Ndio hivyo hivyo.
Kigumu?
Kinakuwa chepesi.
Nini unawaambia sasa wana Yanga?
Wana Yanga tunasema tuwe wamoja tu, tuikabili timu na tucheze mpira na tupate ushindi na tujue tunakwenda vipi mbele.
Hamjaogopa hata kidogo.
Hatumuogopi mtu sisi. Mwanamume huwezi kumwogopa mwanamume mwenzio.
11 uwanjani, 11 uwanjani.
11 uwanjani, 11 uwanjani.
Vijana wanapata ubaridi, wanasema Mamelodi huyu ni hatari.
Hamna cha hatari. Hamna hatari.
Atakuja hapa Benjamin.
Hayo maneno ya kitoto hayo. Hayo maneno ya kitoto.
Wazee mnazungumza sasa. Atakuja Benjamin Mkapa.
Atakuja hapa Benjamin Mkapa, tutakutana pale. Dakika 90 ndio zinaamua pale. Sio hadithi ya mtu mdomoni mwake. Na wala uchezi mdomoni.
Bwana, mimi nataka nipate neno kwa mzee wangu tena kule. Alafu tutamaliza na mzee.
Sawa, hamna tatizo.
Cut to restart. Cut to restart.
Ukae hapa.
Hapa hapa hamna shida.
Kwani mimi naongea mengi hapa? Mimi sina maneno mengi. Kishaongea Msumi maneno mazuri kabisa.
Ready. Mzee wangu, shikamoo.
Kaongea Msumi. Marhaba.
Salama.
Salama tu.
Umeiona, umeisikia draw lakini huko mmepata Mamelodi ya Afrika Kusini kule.
Nimesikia draw, nimeisikia inavyoongelewa. Yanga wako vizuri. Yanga sio wababaishaji. Football kuhusu timu ipo vizuri. Na wanachama wa Yanga wako vizuri. Na wanakubalika kuingia ndani ya uwanja, wanakuwa wanajaa ndani ya uwanja. Hizi mechi za kimataifa si tushazizoea. Kwa kipindi kifupi tu tushazizoea. Hatuko katika ubabaishaji, kuogopa sijui nini. Timu tunayo, na kama timu tunayo, mimi naelezea kama ni kwanza mpili, wanachama wajitokeze kwa wingi, ila kuipa morali timu yetu, pige mpira kama inavyopiga. Tumepiga mpira Arabuni, yule mwenyewe Mwarabu katufunga goli moja na kauona mpira unaochezwa. Hilo kitu mimi sina mengi zaidi ya kusema, ila naomba wanachama washuke ndani ya pichi, ndani ya uwanja Mkapa, waangalie burudani, haina shida.
Mzee wangu, kupata hofu labda kuogopa umepata timu kali.
Hatuna hofu. Hatuna hofu. Si yoyote atatia mguu tunaye. Yoyote atatia mguu tutacheza naye. Hatuna wasiwasi yote.
Watu labda wanasema Mamelodi huyu hatari, anafunga sana, amekuwa bora sana.
Amen. Nawe bora, lakini si kinatazamika na mpira. Hata sisi tuko bora. Kwani kama tungekuwa sio bora, si tungeingia eti? Si tuko bora.
Kweli.
Wazuri, wazuri, wazuri mno. Wao kama wanakuja, sisi tutawapokea, tutaingia nao dabi. Haina shida. Mimi naimaanisha wanachama wangu washuke tu, wanachama wenzangu ndani ya uwanja.
Mwaka jana mlicheza fainali huko kimataifa. Mwaka huu mpili kucheki hivi Yanga inacheza tena fainali.
Hiyo siwezi kuongea. Hiyo siri yangu. Siwezi kupasua wazi nikaweka wazi. Hiyo sio, hiyo siri yangu. Nitapofanya vizuri tajua mimi nini kinachoendelea. Siwezi kukwambia oh nafika finali. Hiyo kwangu siongei.
Huwezi.
Kwangu mimi Mzee Mpili ni mwiko.
Ndio.
Labda mwingine aongee, lakini mimi siongea hivi.
Wewe huwezi kuongea.
Siongei.
Lakini cha kuwaambia wananchi kuelekea mchezo wa Mamelodi wa Afrika Kusini,
Wafike ndani ya uwanja waangalie dabi ya Yanga, wanachama wa Yanga. Kama ni mwanachama halisi, fika ndani ya uwanja, wape morali mkubwa wachezaji wako. Uwanja ujae, tuangalie pichi inavyochezwa ndani ya uwanja, tuangalie wachezaji wetu wanavyopiga ndinga. Hicho kitu ninachokiongea mimi ndio mwisho.
mzee, watoe hofu kidogo vijana ambao wanapata hofu kwamba Mamelodi huyu ni mkali.
Hofu ya nini? Huo ukali, timu yoyote ni kali. Sawa, tumecheza nao hapa ile hali, tumetoa nao sare 1-1.
Ndio.
Tumekuja kwao wametufunga goli moja. Bado sisi tuko vizuri.
Ndio.
Hilo mimi sina wasiwasi yangu.
Akaja yule Belouizdad mkampiga 4.
Hiyo tena achana naye tena. Ishapita hiyo.
Mzee wangu umeshamaliza.
Nimemaliza.
Bwana, sisi tuombe heri na sisi tutatazama kusubiri huo mchezo.
Sawa, karibuni sana, karibuni. Karibuni.
Shukrani sana.
Haya, shukrani. Karibuni.